He has protected us.
Amekupa neema, amekubariki kuweza kufika hapa katika nyumba ya Mungu.
He has given us grace. He has blessed you to come here in the house of God.
Tunasoma kitabu cha Mathayo,
We're going to read the book of Matthew,
tunasoma Mathayo mlango wa 14 na vesi ya 15 na vesi 16,
Matthew chapter 14, verse 15 to 16.
mstari miwili hiyo uisikilize ili ujue nini tutaongea kwa siku ya leo.
Those two verses, please listen so that you can know what we're going to talk about in this.
Neno la Mungu linasema hivi: hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu, na sasa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. 16. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni chakula. Amen.
Amen. Matthew chapter 14 verse 15 says, 15. As evening approached, the disciples came to him and said, "This is a remote place and it's already getting late. Send the crowds away so they can go to the village and buy themselves some food." 16. Jesus replied, "They do not need to go away. You give them something to eat." Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda, wapeni chakula hawa watu.
Jesus told them, they do not need to go. Give them food, these people.
Yesu anajikuta yuko na mkutano mkubwa sana.
God found himself with a lot of As the word of God tells us,
Kama vile neno la Mungu linavyotuambia, Yesu alikuwa akienda vijijini na miji akihubiri Injili, akiwafundisha watu kuhusu ufalme wa Mungu.
God was going to the village. He was preaching grace. He was teaching people about God.
Yesu akafika sehemu hii, akaona mkutano mkubwa sana, na wanafunzi wa Yesu wakaona watu wamechoka sana, watu wamemfuata Yesu, wakamshawishi Yesu, wakamwambia Yesu hivi, yapata sasa saa 6 hivi, na hivi watu wamekwisha kuchoka, waache waende zao, waende ili kwamba waweze kujitafutia chakula.
Jesus came to this place. He saw a very large and the students of God saw that people were tired. People were following Jesus. They were telling Jesus, they told him, "It's been 6 hours and people are very tired. Let them go their own way so that they can find themselves food."
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini Yesu akatizama wanafunzi, akaona ndani yao kuna roho ya roho ambayo haitoi.
But Jesus said, told the students, he saw inside them, there is a heart that does not give.
Kuna roho ya unafiki, kuna roho ya uchoyo ambayo iko ndani ya hawa wanafunzi.
There is a heart of selfishness. There is a bad heart that is inside those students.
Wanafunzi hawakutaka kuwapa watu chakula, lakini Yesu akawaonea huruma, akasema hawana haja ya kwenda zao, lakini ninyi mnabidi kuwahudumia hawa watu.
The students did not want to give the people food. Jesus felt sympathetic to them. They do not need to go, but you will give them food.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni watu wangapi ambao unawahudumia?
How many people here are you?
Je, hauwafukuzi wageni ndani ya nyumba yako?
Are you telling guests to leave your house?
Je, unawalisha watu wangapi maishani mwako?
How many people are you moving out of your life?
Mungu amekubariki ili kwamba wabariki watu wengine, lakini wewe umekuwa kama hao wanafunzi, unaanza kuwafukuza watu, unaanza kuambia hamna haja tena kukaa hapa, mwende zenu.
God has blessed you so that you can bless other people. But you're being like these students. You started to telling them that they don't need to be here anymore. Go somewhere else.
Lakini Yesu akawaonea huruma, akawaambia waketishini hapa watu.
But Jesus felt bad for them and told them to stay here.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanahitaji wakae hapa wakule, maana mimi ndimi chakula cha uzima.
They need to stay here to eat. So that I, because I am the...
Ndipo Yesu akauliza Petro hivi.
Jesus asked Petro.
Yesu akauliza Petro, kati yenu kuna mtu ambaye anakuwa na kitu fulani?
Jesus asked Petro, amongst you there are people that has something.
Petro akasema sasa hapa kwenye tuko ku desert huku hakuna mashopping, huku hakuna ma shopping center.
Peter said, where we are here, the desert, there's no shops here. There's no any shopping center here.
Sasa utauliza hapa kuna chakula?
You're going to ask, is there food here?
Hakuna, hakuna, hakuna.
There's no food.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hakuna chakula hapa mjango, hakuna.
There is no food here at all. There's no.
Hatuna shop hapa, hakuna.
We don't have any shops here.
Lakini Yesu alikuwa anajua kwamba ndani ya mkutano alikuwemo mtoto mdogo ambaye alikuwa na mkate pamoja na samaki wawili.
Jesus knew. Jesus knew that inside that room, there is a small child that has bread as well as fish, two fish.
Ndipo Filipo akasema hivi, lakini Rabi, tuna katoto kiko na mikate 5 na samaki wawili.
Philip said, "Teacher, here we have a small child. He has two bread and three fishes.
SKE kweli naweza kutosha watu?
Ilikuwa tu ni lunch, ilikuwa sababu ni ka lunch tu kwa yule mtoto.
Is this enough for those people? It was just a little lunch that he bought.
Kama vile mama anatia ka kitu mu handbag yake, mtoto akilia anachukua kale kambombo anampatia ili kwamba asifanye mkofujo.
As a mother puts something inside a bag so that when the child cries, they take out that lolly and give it to them so that they cannot do any disturbance.
Haleluya.
Amen.
Ilikuwa tu ni pipi tu ya kupatia mtoto asifanye fujo humu ndani, lakini kumbe ile idogo ndio yenye italisha watu.
It was just something little to give to a child so that they don't make noise. But that little thing was going to feed everyone.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Praise the Lord.
Usijidharau,
Do not underestimate yourself.
acha Yesu afanye kitu ndani yako.
Let Jesus do what he wants to do in you.
Amen.
Amen.
Usiwafukuze watu.
Do not tell people to go away.
Niko na kadogo tu,
Oh, I have a little here.
niko na kadogo tu.
I have this little thing.
Na wengine wanakamata chakula wanaiweka machumba
There are some people, they put their food in the bedrooms.
watoto wengine wajirani wakikuja
When the other children or neighbors come, oh, they just go into my cupboards.
wanafikiaga makabati ya basije kumaliza chakula watoto yao.
They don't need to finish the food of my children.
Acha bakule.
Let them eat.
Haleluya.
Amen.
Acha watoto ya jirani bakule.
Let your neighbors' children eat.
Uko unavifungia makabati, mvitaisha mbio.
You're closing it in cupboards. It's going to finish.
Sitapata tena franga za kwenda kununua vingine.
I'm not going to find any more money to buy more.
Sasa ule mwenye alikupatia hivyo uinue, sasa atakupatia na vingine.
The person that gave you that little thing, they will give you more.
Yesu akasema hivi, waache wakae hapa ili kwamba wahudumiwe hapa.
Jesus said, let them stay here so that they can be blessed here.
Na walipohudumiwa walifaidika sana.
And when they were blessed, they got a lot of things in return.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.
God bless you.
Najua utafanya hii.
I know you'll do that.
Amen.
Amen.